Kwa miaka 5 sasa, serikali nchini imekuwa ikisisitiza sera ya uchumi wa viwanda kufanyiwa kazi ili kuongeza tija katika uwekezaji. Viwanda vinavyosisitizwa ni vile vitakavyosindika mazao ya kilimo, hivyo kuongeza tija kwa wakulima na wafugaji nchini. Kwa kuona hilo, taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kituo cha Tengeru kimejielekeza kuwasaidia wakulima wa mboga mboga, maua na matunda kwa kushirikiana na mamlaka nyingine pamoja na wadau wa kilimo. TARI Tengeru imejipanga vya kutosha kutoa mbegu bora za migomba. Mtafiti wa kilimo Grace Kindimba anaeleza.
Faida ya kwanza, unaweza kuzalisha miche mingi kwa muda mfupi. Faida ya pili, unaweza kuzalisha miche ambayo ni salama, haina magonjwa wala wadudu. Sababu ya tatu, unaweza kuzalisha miche ambayo ina ulinganifu unaofanana, kwamba mkulima anaweza akaichukua kwa wakati huo akaipanda shambani na akaweza kupata mazao kwa muda mmoja. Sasa tukija kwenye changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kwenye uzalishaji, maabara ilikuwa na kwa sababu changamoto hizo zitaja hapo nyuma, tuliomba mradi huu utusaidie kuweza kuongeza uzalishaji wa miche ya migomba, kwa sababu ilikuwa ndo hitaji kubwa la taifa kwa miche ya migomba. Kwa hiyo tunategemea kwamba mradi ukishakamilika tunaweza kuzalisha miche 15,000 kwa sababu miundombinu mingi imeshakamilika, tuna asilimia chache ambazo zimebaki, asilimia kama mradi umefikisha asilimia kama 80.
Ingawa uzalishaji wa mbegu hizo ulianza siku nyingi, taasisi hiyo iliomba ruzuku kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ili kujenga maabara itakayoiongezea uwezo wa kuzalisha miche mingi zaidi, hivyo kukidhi mahitaji ya wateja wake.
Tulikuja na wazo la kuomba fedha kutoka COSTECH kwa kuwa tulikuwa tuna mapungufu katika maabara yetu ya tissue culture. Tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha, lakini vile vile tulikuwa tuna miundombinu ambayo haijakaa vizuri. Na tulikuwa tunashindwa kufanya, kutokana na hivyo sasa tulikuwa tunashindwa kufanya mambo mbalimbali ya utafiti. Tulikuwa tunashindwa uzalishaji bora wa mbegu, lakini vile vile tulikuwa tunashindwa kutambua magonjwa na wadudu wanaoshambulia mazao yetu ambayo ndio TARI Tengeru ambayo imepewa mandate au imepewa jukumu la kufanya utafiti katika mazao ya mboga, matunda na viungo.
Kirua anasema maabara ya kuzalisha miche ya migomba kwa teknolojia ya tissue culture ilianza uzalishaji mwaka 2009. Kufikia mwaka 2018 taasisi ilikuwa inazalisha wastani wa miche 2000 kwa kila mwezi minne, ingawa uwezo wake wa mwisho ulikuwa miche 5000. Kuanzia Oktoba 2018 maabara hiyo ilianza kufanyiwa ukarabati ili kuiboresha na kuongeza uwezo.
Maabara hapo mwanzoni ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha miche 5,000 tu, ambako tulikuwa tuna chumba cha kukuzia kimoja. Lakini kwa sasa baada ya kupata fedha kutoka COSTECH tumeweza kurekebisha vyumba vingine viwili. Kwa hivyo jumla tuna vyumba kama vitatu ambavyo ni vya kukuzia miche. Kwa hiyo tunategemea kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha miche, kwa maana ya utaongezeka kwa mara tatu zaidi. Mwanzo tulikuwa tunafanya 5,000, lakini sasa hivi tuna vyumba vitatu, kwa hiyo tunategemea tunaweza tukawa na uzalishaji wa miche 15,000 kwa mwaka.
Grace Kindimba anasema maabara hiyo imesaidia kufanikisha teknolojia ya tissue culture kwa ukubwa zaidi.
Migomba inayozalishwa kwa njia ya tissue culture ni salama kabisa, kwa sababu kitu kikubwa kinachotumika hapo ni yale madawa yanayotumika kukuzia mmea, ambao madawa yale ni yapo kwenye virutubisho vya mmea ambavyo mmea ungeweza kupata, ni sawa na mmea ambavyo unaupata kutoka kwenye udongo. Chakula kile ambacho tunakitengeneza kwa ajili ya kuoteshea migomba kina virutubisho sawa na virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye udongo wa kawaida ambao mgomba unakuwa shambani. Kwa hakuna kingine ambacho kinaongezeka.
Kwa hiyo kama ni mshale utabaki na sifa zile zilizokuwa za mshale, kama ni Williams itabaki na sifa zile zile za Williams, isipokuwa kwamba tuna uhakika mbegu sasa ni safi na tuna uhakika kwamba ukuzaji pia inawahi kuzaa zaidi kuliko ile ya shambani.
Tayari maabara inayo uzoefu wa kufanya kazi, hivyo kuwanufaisha walengwa wakiwemo wafanyakazi wa taasisi hiyo, wanafunzi wa vyuo vikuu, wakulima na wajasiriamali. Mratibu wa uharishaji teknolojia wa TARI Tengeru Peter Joseph anaeleza.
Tunazungumzia mnyororo wa thamani. Kwa hiyo mtu anapopata miche bora atapata mazao mazuri yenye tija. Kwa hiyo kutakuwa na ajira ndani yake, kutakuwa na fedha ndani yake, kutakuwa na sayansi inashirikiana na wananchi, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Sayansi ilikuwa mbali, wananchi wako mbali, lakini huu mradi unaunganisha watu kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuwa na mifumo ya namna hii. Nchi zingine wameshaanza kama India, wameshaanza na wanafanya hivyo, na pia kuna fursa hata miche kama hii kuuzwa nje ya nchi, kwa kuwa haina maradhi yale ambayo yanaweza kuhamishika kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa nchi, kwa maana ya mapato makubwa. Lakini kwa kuanzia, tunaanzia kwa wakulima kwanza.
Kwa shilingi 3,000 mkulima atapata mche wa mgomba, hivyo kumwezesha mkulima kibiashara na kuchangia kuimarisha usalama wa chakula, uuzaji nje ya nchi pamoja na afya ya wananchi. Na hiyo inatokana na ufadhili wa serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambao umefanikisha uwepo wa maabara hiyo.